Tusaidie Mama Samia, tulokamatwa ni wanawake, tuna watoto, familia zinatutegemea, tunasomesha, tunaomba mtusaidie, mtusaidie kwenye hili. Mkuu wa wilaya anataka nini? Kwa sababu mpaka leo hajasema anataka nini. Watu
Kinachofanywa na polisi na vyombo vingine ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ni kudhalilisha watu. Hawa watu hatujui wamekula saa ngapi tangu asubuhi, wamefungiwa hapo. Hawa watu hatujui afya zao zikoje. Kosa nalotuhumiwa nalo ni kosa jepesi mno katika macho ya sheria. Kwanza linadhaminika. Yaani mimi nasikia aibu kwa niaba ya huyo mkuu wa wilaya na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu yanayofanyika kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuyavumilia, na sijui kwa nini mpaka sasa hivi hawa watu wako ofisini.
Ni mke wangu hajafanya chochote, sio malaya, sio nini. Wanadhalilishwa, wanapostiwa kila mahali, sijui hivi na hivi.
Inaongozwa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Na serikali imeingia madarakani kuhakikisha katiba inalindwa na sheria zinafuatwa. Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani na mahakama. Sasa hakuna mtu yoyote wala mamlaka nyingine yoyote ambayo inaruhusiwa kumwadhibu mtu kwa njia yoyote ile, kumnyima uhuru wake, kumnyima haki zake, kumtesa, kumpiga, kumsimanga, kumdhalilisha, isipokuwa mahakama, baada ya kuthibitisha kwamba tuhuma alizokuwa anakabiliwa nazo kweli zimevunja sheria za nchi. Sasa kinachofanywa na polisi na vyombo vingine ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ni kudhalilisha watu. Hawa watu hatujui wamekula saa ngapi tangu asubuhi, wamefungiwa hapo. Hawa watu hatujui afya zao zikoje. Kosa nalotuhumiwa nalo ni kosa jepesi mno katika macho ya sheria. Kwanza linadhaminika. Yaani mimi nasikia aibu kwa niaba ya huyo mkuu wa wilaya na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu yanayofanyika kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kuyavumilia, na sijui kwa nini mpaka sasa hivi hawa watu wako ofisini. Mahakama ndio hii, waleteni washtakini basi. Kila mtu ajue hapa mmekusanyika hapa ili kuja kujua ukweli wa tuhuma zinazowakabili watu. Lakini badala ya kuja kusikiliza hizo tuhuma, yanafanyika mambo ya ajabu kabisa. Unatumia mafuta ya serikali, unatumia magari ya serikali, unatumia fedha za serikali kulipa watu, kunyanyasa wengine, kuwatoa kwenye vituo vya polisi na kuwaleta katika mahakama, alafu mahakamani huwashtaki. Hii haikubaliki hata kidogo, haikubaliki. Tuna matatizo makubwa sana kwenye hii nchi kuliko hichi ambacho hawa watu wameletwa kushtakiwa hapa au wanachotuhumiwa nacho. Kuna wizi wa fedha za umma kwenye ofisi za CAG huko. Watu wanaiba hela kwa mabilioni, mnasikia makashfa huko kila siku yanaibuliwa. Kuna mkuu wa mkoa kalawiti mtu huko, anatuhumiwa kulawiti mtu. Hakuna kinachoendelea. Nakamata watu wa watu, washtakini, sheria zenyewe za kuwashtaki hamzijui. Nakuja kusumbua sumbua watu. Kwa hiyo mimi binafsi, mimi pamoja na kuwa ni mwanasheria lakini ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Ndio maana naongea kwa kauli hii ninayoongea. Hata nikivua suti hii baadaye nabaki kuwa mwananchi wa kawaida ambaye siwezi kukubali kuona mtu mwingine anaonewa au ananyang'anywa haki zake. Wito wangu tu ni kwamba kama kesho hao watu hawatapelekwa mahakamani, sisi wanasheria na watetezi wengine wa haki za binadamu tutapeleka maombi maalum ya kisheria Mahakama Kuu ya Tanzania iwalazimishe polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwapeleke hao watu mahakamani. Tutakuwa ni jamii ambayo inaonekana imeingiwa na kichaa kwa kuendelea kuona kwamba jambo hili ni la kawaida. Wakili amezungumza hapa, wakili Jebra Kambole, kwamba kuna watu wanaumwa, wanatumia dawa. Nani anawapa dawa kule? Kuna watu wako kwenye siku zao, kwenye hedhi, nani anawapa mataulo kule? Kuna watu kuna shida kila sisi ambao tumewahi kukaa katika mazingira kama haya tunajua wanachokipitia wale watu. Wito wangu kwa serikali, tafadhali tafadhali sana, wasitake kutumia mamlaka vibaya kuumiza watu wengine. Nashukuru.
nasikiza. Sisi tunachoomba mkuu wa wilaya kwanza aliyoendesha hii operation anatakiwa aseme nini, kwa sababu gani? Tuna ndugu zetu huku wana watoto nyumbani, watoto hawajulikani wanakaa na nani. Kama mimi nina watoto wawili pale, mtu kawaacha, sijui naishi nao vipi. Kwa hiyo tunaomba mkuu wa wilaya aseme anataka nini, kama dhamana anakataa. Mimi nachojua ni haki ya kila mtu kupata dhamana na ni haki ya mahakama kusikiliza.
Ikiwezekana itolewe hukumu ijulikane, maanake hizi ni wanatutesa. Jamani, serikali mtusaidie. Mama Samia, tuliokamatwa ni wanawake, tuna watoto, familia zinatutegemea, tunasomesha. Tunaomba mtusaidie, mtusaidie kwenye hili. Mkuu wa wilaya anataka nini? Kwa sababu mpaka leo hajasema anataka nini. Watu wanaingizwa na kutoka, wanaingia mahakamani na kutoka, wanarudishwa polisi, hatujui kinachoendelea. Watu wameacha watoto nyumbani.
Hello? Naona kusema ndio. Kuna mimi ni na mke wangu alikamatwa, sawa? Naitwa Alvin George Hospital. Ni mke wangu alikamatwa, hahusiki na chochote pale, sawa? Na pete hii hapa mnaiona. Sawa? Anadhalilishwa, anapostiwa kila mahali, kila siku analetwa mahakamani, anarudishwa, analetwa mahakamani, anarudishwa, kama ni haijulikani kwamba shida ni nini, sawa? Nataka kujua kwamba vipi Bomboko ana mpango gani na sisi? Kama ni ameamua kudhalilisha wanawake zetu, baridi ijulikane moja, sawa bana? Maana tumechoka, kila siku tunakuja tunapoteza kazi, nishafukuzwa kazi mimi mpaka sasa hivi. Sawa? Na ni mke wangu hajafanya chochote, sio malaya, sio nini. Wanadhalilishwa, wanapostiwa kila mahali, sijui hivi na hivi. Tunataka kujua mpango ni nini? Kama ni wanashindwa kufuatilia majambazi, kufuatilia wanani wanauza madawa kule, wanafuatilia watu wengine na nani hao wa panya road sijui nini, wanafuatilia wanawake, wao madada poa, madada poa. Dhamana hamna. Ameua. Hata kama leo huwa siku na namna fulani anaangaliwa. Tunapeka chakula hatupokelewi chakula, tunafanya nini? Tunapoteza muda wetu kila siku. Ase, Mama Samia kama unanisikia mama yangu, angalia hili swala ase, sio poa.
Kwanza tujue kabisa hizi bado ni tuhuma, ni shutuma ambazo mtu yote anaweza akatuhumiwa. Lakini jambo la msingi la kuhakikisha ni kwamba lazima tuzingatie sheria na tuheshimu haki za watu bila kujali wanatuhumiwa kwa makosa gani. Haki za watu ni kwamba mtu anapokamatwa sehemu yoyote lazima apewe dhamana, na dhamana ni haki ya binadamu. Lakini hawa wateja wetu hawajapewa dhamana, aidha dhamana ya polisi au kuletwa mahakamani kwa wakati. Na sheria kila siku tunasisitiza, sheria inasema usikae na mtu zaidi ya masaa 24, lakini sasa wanaenda wiki bila kuletwa mahakamani wala kushtakiwa kwa tuhuma zozote zile. Lakini pia kupata fursa ya kuhojiwa mbele ya mawakili, fursa wanapata changamoto ya chakula, wengine wanatumia dawa, wengine wajawazito. Kwa hiyo vyote hivyo wanapokuwa wanavikosa kama binadamu wa kawaida, tunatakiwa tuliangalia kwa jicho hilo. Kwa hiyo tunapokuwa na uongozi na watawala ambao wanashindwa kuzingatia haki za binadamu kama haki hizi ambazo tunazizungumza hapa, inakuwa sio jambo sawa. Kwa hiyo kama Watanzania tuna wajibu wa kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo hawa wanapaswa kutendewa haki kama Watanzania wengine wa kawaida wanavyopaswa kutendewa. Tunachokisema ni kwamba kama hali hii itaendelea, tutachukua hatua za kisheria dhidi ya watu ambao wanahusika moja kwa moja kwa majina yao au kwa vyeo vyao, lakini ni lazima tutakuja mahakamani kulazimishwa waletwe ili waweze kupewa dhamana. Lakini huu utaratibu ambao unaendelea sio utaratibu sawa. Tunasema kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria, watu wote wanatakiwa kuheshimiwa utu wao, kwa sababu mtu akiwa ametenda kosa lolote haachi kuwa binadamu, ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimu haki za watu, tuwape dhamana, tuwaheshimu haki zao, tuwaheshimu faragha zao, tuwaheshimu ndugu zao. Kuna watu wengine wana watoto zao, wana ndugu zao, wana mama zao ambao wanawategemea. Kukaa na mtu zaidi ya wiki moja ni kinyume cha sheria na jambo hilo halikubaliki.